Fanya vituko, naomba mnipokee kwa mikono yenu miwili. Mimi ni binti yenu, si ndio? Najuaga mtu ukishakuwa mkubwa kuna namna unakuwa sasa kale katoto kama nimeitwa sawa. Unajua hakuna kitu kigumu kama kuishi na mtu mwenye gubu. Mtu mwenye gubu, nasema ni mgonjwa. Mgonjwa mwenye gubu, kila chochote unachokimfanyia yeye anaona kama unamuua. Unajaribu kumuokoa apone, yeye anaona kama unammalizia. Sio kama mlishawahi kukutana na wagonjwa wenye gubu ambao hawataki kufa. Yaani anaamka asubuhi anasema kwamba anahisi njaa. Unamkorogea uji, unampelekea, anakwambia wa moto. Inabidi sasa urudishe ukaupooze, unampelekea wa moto, unajua na vidonda vya tumbo, unaniletea uji wa baridi ili uniue. Haya, unaenda unaupasha ili uwe wa moto. Ukimpelekea anakwambia, ha, umeona uniue kabisa sasa, unaona kabisa umeniletea uji wa moto ili uniunguze nife. Yaani chochote unachomfanyia yeye anaona kama unamuua. Anaweza akaamka akakwambia hivi, anataka supu. Ukapambana na unajua hamnaga supu bila nyama, bila chapati pia haipandi, si ndio? Unampambania, unaleta hiyo supu, unafika pale anakwambia hivi, hataki supu tena, au akipata chai ya maziwa atakunywa. Unajua hakuna kitu kinauma kama unampelekea mtu kitu anakataa, afu unakula, afu baadaye anakiomba. Sasa likikataa cha nini? Anataka chai ya maziwa. Unaenda unapambana, unaileta chai ya maziwa, anakuuliza ile supu uliimwaga? Nilikunywa. Mgonjwa mwenye gubu unamsaidia ili apone. Anaamka unamwambia kama mimi ni alikuwaga shangazi yangu, hata Mungu alimsaidia akafaga yule bibi. Ni shangazi yangu alikuwa. Shangazi anaamka usiku, unamwambia shangazi, kunywa dawa upone mama. Anakwambia hizo dawa nimekunywa miezi 6, mimi ni wakufa tu, acha tu nife, nimekunywa miezi 6. Unamwambia hamna shangazi, Mungu anakuona utapona. Mungu ananiona, hajawahi kuniona miezi 6 yote hiyo, sasa hivi ndo ataniona nipone. Unamwambia sawa shangazi, kufa basi, sifi, Mungu ananiona. Wewe ulisema Mungu hakuoni. Kwa hiyo hakuna kitu kigumu kama kumuuguza mgonjwa mwenye gubu. Na mwenye gubu anaweza ukashangaa amekufa, yupo kwenye jeneza, anaona watu wanakula, analalamika, unaona tu jeneza linacheza cheza. Mnajua nimekufa, mnachinja ng'ombe yote hayo, kuleni mshibe. Yaani hakuna kitu kigumu kama kumuuguza mgonjwa mwenye gubu. Na ndio maana tunapitia, wacha niwaambie kitu, hakuna watu wenye gubu kama mashabiki wa mpira. Kuna wachezaji humu? Na sisi wote ni wadau wa michezo, si ndio? Hakuna watu wenye nguvu kama mashabiki wa mpira. Mshabiki wa mpira anaujua mpira kuliko refa, kuliko msimamizi na mcheza mpira mwenyewe uwanjani. Ukimkuta shabiki wa mpira akiwa nje ya mpira anavyojinadi, sisi tunakwambia hivi, ile kombe tunachukua. Sisi tunachukua na tunawapiga tena, tunaongeza na 6, tunachukua 7. Yaani hivi naambia, nikwambie kitu mwanangu, tukishindwa mkamchukue mke wangu. Nakwambia hivi, ili kombe tusipochukua kamchukueni mke wangu Mama Ima pale, nimemweka rahani, kamchukue. Sasa akienda uwanjani mpira uchezwe, afu matokeo yaende kama vile ambavyo alikuwa hatarajii kama yataenda vile. Tulijua tu refa umehongwa. Tulijua tu lile kombe lilikuwa letu. So unajua kabisa Kibu anacheza namba 9, ameanzia nini katikati? Tunajua kabisa Mkwala anatakiwa apige hapa namba 9. Haya, ameenda kufanya nini pale namba 6? Pale red card, mtu mwenyewe kajiangusha mwenyewe. Red card ilikuwa ya nini pale? Yaani wachezaji ni watu ambao wanajua mchezo, na ukiangalia ni watu ambao walishaga tu ile mipira ya shuleni ile. Yaani mtu ambaye ukipewa mpira danadana mbili kashadondoka, lakini anavyoujua mpira utajua Leonardo huyu hapa. Shabiki kabla mechi haijaanza tayari yeye anaisha kuwa na mpira. Na huyo mpira ukiisha ukamfuata ukamwambia vipi mwanangu, lile kombe linachukua. Sisi wanajipaga moyo mashabiki. Ile timu haikuwa mbaya, lile kombe lilikuwa letu. Sema tu Waarabu walionewa refa yule. Wewe mwenyewe si ulimuona refa? Refa alikuwa na upendeleo. Kwani refa alikuwa namna gani pale akamchukua akamweka Kibu katikati? Kwa nini wamemwacha Kibu Denis nje? Wangemweka ndani. Sisi kombe tulikuwa tunabeba, lilikuwa la kwetu, lakini sio sisi tuna timu ngapi?
Nne mbele. Sisi tunawazidi point, tunawazidi point ngapi? Hii ni mechi tu ya leo tumeshindwa, lakini kesho tutapata. Hata hivyo wachezaji walikuwa wamechoka, au nakosea Simba?
Neema, utavunja watu mbavu Neema.
Oh, thank you so much.
Asante.